بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, jina la Al-Mannan. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وقد ثبت هذا الاسم في سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Jina hili Al-Mannan limethubutu katika sunna ya mtume wetu mtukufu sallallahu alayhi wasallam. روى الإمام أحمد وغيره عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وحدك لا شريك لك، المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد سألت الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. الشاهد katika hadithi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia huyu bwana akiomba dua, na katika dua yake akataja Al-Mannan badi'u samawati wal ardh. Wal-Mannan huwa kathiru al-ata. Al-Mannan maana yake ni yule mwingi wa vipaji anayetoa, adhimu al-mawahib wasi'u al-ihsan alladhi yudirru al-ata ala ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mkunjufu wa wema anawafanyia waja wake, anayewapa kwa wingi sana waja wake. Wayuwali an-na'ma alayhim tafaddulan minhu wa ikraman, afuatiliza neema moja baada nyingine, neema zenye kufuatana, na yote haya ayafanya kwa fadhila zake na ukarimu wake subhanahu wa ta'ala. Wala mannan ala al-itlaq illa Allah wahdahu, na hakuna anayesifika na sifa hii ya kutoa bila ya mja kumuomba chochote, kumpa kwa wingi. Ala al-itlaq hakuna anayesifiwa na sifa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yabda'u bin-nawali qabla as-su'al, Allah huanza kumpa mja vipaji vyake kabla ya yule mja kumuomba. Lahul minnatu ala ibadihi, Allah ana fadhila juu ya waja wake. Wala minnatu li ahadin minhum alayhi, wala hakuna yote ana fadhila juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu 'uluwan kabira. Wa huwa amrun mashhudun lil khaliqati kulliha barriha wa fajiriha min jazili mawahibihi wa sa'ati atayahu wa karimi ayadihi wa jamili sana'ihi wa sa'ati rahmatihi وبره ولطفه وإجابته لدعوات المضطرين. Asema hili ni jambo ambalo lashuhudiliwa kwa viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vyote, wema kwa waovu. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa katika vipaji vyake vingi anavyowapa na rehma zake zilizokunjuka Na wema na upole wake juu ya waja wake kuwaitikia maombi yao wakati wanapokuwa ni wenye haja mno. Almuttar ni yule ambaye ana haja hana namna, anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala Allah yumuitikia. Amma yujibu almuttarra idha daa wa yakshifu su. Qala wa kashfi kurubati almakrubin, na pia wale walio na majanga Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea yale majanga yao waliokuwa nayo. Wa ighathatil malhufin, na kuwasaidia wale walio katika matatizo. Mtu uwezo akapata matatizo mpaka akaona kuwa yuangamia, Allah akamuokoa. Wa daf'i almihani walbalaya ba'da in'iqadi asbabiha, na kuzuia mabalaa baada ya kuwa sababu yake hakika ishapatikana, ikaonekana kuwa huyu yuenda, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa kutokana na shida aliyokuwa nayo. Wasarfiha ba'da wuqu'iha, na kuiondoa hata baada ya kutokea. Walutfihi ta'ala fi dhalika ila ma la tablughu al-amal, na lutfi yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo kiasi ambacho hata mtu hatarajii, matarajio yake hayafikii, na Allah akamfanyia subhanahu wa ta'ala. ومن عظيم منه سبحانه هدايته خاصته وعباده إلى سبيل دار السلام. Na katika fadhila kubwa zake Allah subhanahu wa ta'ala al-Mannan ni kule kuwaongoza waja wake wale hasa katika njia inayoelekeza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mudafaatihi anhum ahsana ad-difa', na kuwatetea kuzuri kabisa. Wa himayatihim min alwuqu'i fi al-atham, na kuwazuia kutokana na kuangukia katika madhambi. Bimaana kuna waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awahifadhi. Wahabbaba ilayhim al-iman wa zayyanahu fi qulubihim, akawapendezea imani katika nyoyo zao na kuipamba. Wakaraha ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, akawachukizia ukafiri na maovu na uasi. Waja'alahum min ar-rashidin, akawafanya katika waongofu. Wakataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min, bali Allah subhanahu wa ta'ala akaikitisha imani katika nyoyo zao. Hawa waumini wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala sio kuwa ni kwa sababu ya uwerevu wao, bali ni fadhila kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akaikitisha imani katika nyoyo zao. Wasamahumul muslimina min qabli an yakhluqahum, na akawaita waislamu kabla ya kuwaumba. Wadhakarahum qabla an yadhkuruhu, na akawataja kabla ya wao kumtaja yeye. Wa'atahum qabla an yas'aluhu, na akawapa kabla ya wao kumuomba. Ta'arrafa ilayhim biasma'ihi wa amarahum bima amarahum bihi rahmatan minhu bihim wa ihsanan la hajatan minhu ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala akajijuza kwa waja wake kwa majina yake matukufu, na akawaamrisha kile alichoamrisha kwa rehma yake juu yao na kuwafanyia wema, si kuwa ahitaji chochote kutoka kwao. Kwa kule kutuamrisha sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni rehma kutoka kwake juu yetu sisi. Wanahahum amma nahahum anhu himayatan wa siyanatan lahum la bukhlan minhu alayhim, na aliwakataza kile alichowakataza ili kuwahifadhi waja wake, sio kuwa afanye ubakhili kuwa hataki kuwapa. Wa khatabahum bi altafi khitabin wa ahlahu, na akazungumza na waja wake kwa mazungumzo yaliyo na upole kabisa na matamu kabisa anapowazungumzia waumini. Wanasahahum bi ahsani nasaihi, akawanasihi kwa nasaha zilizo bora kabisa. Wawasahum bi akmali alwasaya wa amarahum bi ashrafi alkhisal, akawahusia kwa nyasia zilizokamilifu zaidi na kuwaamrisha yale yaliyo matukufu zaidi wao kujipamba nayo, sifa zilizo bora kabisa. Wanahahum an aqbahi alaqwali wal a'mal, akawakataza kutokana na maneno mabaya na vitendo vibaya.
Wasarafa lahum alayat wa daraba lahum alamthal, aya za Qur'ani hizi akawabainishia na kuwapigia mifano yaliyo wazi ili waielewe. Wawasaa lahum turuq alilmi bihi wa ma'rifatihi, akawafungulia na kuwakunjulia njia za kumjua yeye na kumtambua. Wafataha lahum abwab alhidayah, akawafungulia milango ya hidayah. Wa'arrafahum alasbab allati tudnihim min ridahu wa tub'iduhum min an ghadabihi, akawajulisha sababu zinazowakaribisha wao na radhi za Allah na kuweka mbali na asira zake. Ila ghairi dhalika min anwa'i ni'amihi wa sunufi minanihi, na nyinginezo katika aina mbalimbali za neema zake na fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Alqailu subhanahu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, walqailu jalla sha'nu wama bikum min ni'matin famin Allah. Ukizihesabu neema za Allah huwezi kuzidhibiti, na fadhila yote wewe ulionayo Muislamu, yoyote neema yote unaoiona uko nayo, basi juu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapa Sheikh akataka kueleza mifano mizuri ili kuelewa hili jina, akasema waman arada mutala'ata usul alminani falyadum sarha an-nadhari fi riyad al-Quran al-Karim. Anayetaka kujua misingi ya neema za Allah, basi jicho lake litembee katika bustani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وليتأمل ما عدد الله فيه من نعمه العظيمة وعطاياه الكريمة ومننه الجزيلة. Tizame katika Quran yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika neema mbalimbali nyingi sana. Kwa mfano ukisoma suratul Nahl, suratul Nahl ambayo pia jina An-Nahl, nyuki, kuanzia mwanzo wa suratul Nahl mpaka mwisho Allah awakumbusha waja wake neema mbalimbali. Neema ya kwanza kabisa aliyoitaja aliposema ata amrullahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana. Kwa neema ya kwanza kaitaja nini? Ya tauhid, neema ya iman na tauhid. Sasa angalia kuanzia hapo anazozitaja zile neema zake mpaka katika hiyo sura ndio akasema wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionayo nyinyi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukisoma Quran ya kukumbusha neema nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake. Faqad dhakara subhanahu ibadahu biminnati alhidayati lihadha ad-din. Mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha sana waja wake neema ya kuwaongoza katika hii dini, wal-ikhraj min dhulumati ash-shirki wal-kufri bi rabbil alamin, na kule kuwatoa katika kiza au viza vya shirki na kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa akawaelekeza katika hidayah. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, enyi mlioamini pindi mnaposafiri katika njia ya Allah, bimaana katika jihad fi sabilillah, basi hakikisheni mambo yenu. Fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina, wala msimwambie anayekutoleni salamu wewe si mu'min. Tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanimu kathira, mwafanye hivyo kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia hii, hali ya kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala zipo ghanima nyingi. Na hii aya tulieleza katika tafsir sura An-Nisa, na pia tukaeleza tukio la Usama radhiyallahu anhu, yule bwana aliyewaua wale aliyowaua katika waumini, kisha alipopatwa yeye sasa akatamka la ilaha illa Allah.
Usama akamaliza. Mmoja katika Ansar akajizuia, yeye akamaliza, huyu amesema hivi kwa sababu ya kuogopa upanga. Ashawaua wenzetu, sasa aogopa yeye atauawa, asema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea sana. Na pia lile tukio la wale waliokwenda katika jihad, wakawapata wale watu waliowapata, wakawasalimia pia wakawavamia. Ndio ikaja wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, wakawavamia kisha wakawamaliza, wakachukua na nini na ghanima. Tabtaghuna ardha alhayati ad-dunya fa 'inda Allahi maghanimu kathira. Na walifanya hivyo kwa kuona kuwa hao wametoa ile salamu kwa kuwa waogopa upanga waumini, si waumini wale, si waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza hilo, kisha akawaambia hivi, hapa ndio wakumbusha, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu, hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani. Kumbukeni nyinyi mlikuwa katika ukafiri, mlikuwa katika ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha na kuwaongozeni katika iman. Fatabayanu, basi chunguzeni sawa sawa. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari za mnaoyatenda. Akawakumbusha hivi. Kadhalika walikuja mabedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wajisifu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao wamemwamini na kumfuata. Na wako watu wanaofanya hivi mpaka leo. Utaona wakati mwingine anaposilimu mtu huja msikitini, hasa wale wataka kuomba, mimi nilikuwa padri, nilikuwa hivi, nilikuwa na wafuasi wengi, nilikuwa nikipewa ninachotaka na nini, nikawacha yote hayo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Kwa ile sasa ukieleza hili ni kama wewe umewafanyia fadhila Waislamu, sio? Au umemfanyia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala kuamini? Ni Allah ndiyo amekufadhili wewe, kwa sababu ungekufa hivyo wewe nda motoni milele wewe. Shukuru wewe umekuwa Muislamu, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu lau kama Allah angekuacha asingekuongoza ukafa katika hali hiyo, basi ungelikuwa katika watu watakaokaa milele ndani ya jahannam. Sasa wewe kumbuka fadhila ya Allah juu yako kukuongoza katika imani. Usiwe kila wakati wewe waanza kuambia watu kama mbeo umemfadhili Allah subhanahu wa ta'ala au umeufadhili Uislamu, kuwa mimi nikawacha vyote vile. Na hisi mwasikia nyinyi kila siku mtu asimama ajisifu kuwa mimi nilikuwa hivi kisha nikaja nikawa Muislamu. Kwa hiyo kama kuwaambia Waislamu nini? Kuwa mimi wafadhili kwa Muislamu. Wewe ndio ushukuru kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza katika imani. Na ndio hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimulia wewe kuwa wamesilimu, sisi tumesilimu, sisi tumefanya kadha, ikawa wakusimulia kwa majivuno. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisimulie kwa kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin, bali Allah ndiye aliyekufanyieni ihsan kukuongozeni nyinyi katika iman ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kwa usawa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekufadhili wewe, sio kuwa wewe unamfadhili Allah subhanahu wa ta'ala ukaanza kujipiga kifua ukajiona. Wewe wafaa umshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuongoza. Waqala ta'ala walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake juu yenu, ma zaka minkum min ahadin abada, hakuna yeyote angetakasika kati yenu nyinyi na kuongoka kabisa, nyote mngepotea. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah humtakasa kwa kumuongoza katika haki yule anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kasema kuwakumbusha neema hii masahaba, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wazayyanahu fi qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Amekupendezeni iman na akaipamba katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaipamba katika nyoyo zenu ile iman na amekufanyeni muchukie ukafiri na upotofu na uasi, na hao ndio waliongoka. Wameongoka kwa nini? Fadlan min Allahi wa ni'ma, kwa fadla za Allah na neema zake subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun hakim. Kwa hivyo hidayah ni neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadla kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Sasa alafu uje upate ile hidayah umeipata hata wewe bila kuiomba. Bimaana umezaliwa wewe katika familia ya Uislamu, ukakulia katika malezi ya Uislamu, mpaka ukakulia wewe hujui dini yoyote isipokuwa ya Uislamu. Ukichunguza vizuri utajikuta kuwa hata siku moja hukumuomba Allah neema, ni Allah ndiye aliyekupa akakujalia wewe kuwa Muislamu. Sasa kumbuka hii fadhila Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, na hii ndiyo abeba lile jina Al-Mannan, anayempa mja wake kabla ya kumuomba. Na neema ngapi tumepewa sisi kabla ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ashatupa tayari. Nyingi sana, nyingi sana. Sasa huyu aliyepewa neema nyingi ambazo hakuziomba Allah amempa, waweza kumuona basi kaomba kitu kimoja basi akukipata, inna lillahi, alalamika kweli kweli, nimeomba nimeomba nikaomba sikupata. Kuna mangapi Allah amekupa wewe bila ya kumuomba, amekupa tu. Wewe angalia neema ya Uislamu peke yake, neema ya hidayah ya Uislamu, kuna neema kubwa kuliko hii? Bali tuweza kusema hata wale pia wanaosilimu si kueta na muomba Allah njalie mimi ni Muislamu. Ni Allah aliyemuongoza subhanahu wa ta'ala, akaiona ile njia ya haki na akaifuata. Kwa hivyo hidayah ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakara subhanahu biminnati ba'thi ar-rusuli alayhim as-salatu wassalam, na Allah akawakumbusha pia waja wake neema ya kuwatumiliza mitume wake alayhim as-salatu wassalam, wa ikrami hadhihi al-ummati biba'thi safwati rusulihi wa khairi anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kukirimu huu umma kwa kumtumiliza yule aliyemchagua bora kabisa katika mitume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mwanzo hii akakumbusha hii neema kwa kila umma kuwa ametumiliza mtume awalinganie katika tauhid na kuwakataza shirk. Waqala ta'ala لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. Hakuna umma wowote katika umma waliopita isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ule umma aliwatumilizia mtume katika mitume wake. Na hii ni fadhila kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa kuwa wao waliomba hilo, bali Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha nalo na kuwakumbusha huu umma kwa fadhila kubwa na neema kubwa ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wema mkubwa mno waumini kwa kuwatumilizia kwa wao mtume anayetokamana na wao, bimaana wamjua nasaba yake tukufu na atokamana na wao. Makuraish wakumbushwa hii neema. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na wao, yatlu alaihim ayatihi, wasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, na kuwatakasa kwa aya hizo za Allah subhanahu wa ta'ala wanazosomewa, Wayuallimuhum alkitaba ay alquran, au fundisha Quran, wal hikma na sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa kabla ya hapo walikuwa katika upotofu ulio wazi. Kwa awakumbusha hii neema ya kutumilizwa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwao katoka, na hii ni fadhila kubwa Allah amewapa Makuraish, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, akawateremshia Quran kwa lugha yao, akawakumbusha hii fadhila na neema aliyowapa. Na hapa pia kuna faida min anfusihim, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelithibitisha katika kitabu chake. Na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani huwa afanya nini, asema kana basharan min albashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kama mtu mwingine ndani ya nyumba yake, alikuwa akifanya kadha akifanya kadha, kisha akataja akisaidia katika nyumba, hushona nguo yake mwenyewe, uangalia nguo yake akaisafisha alayhi salatu wassalam. Haya mambo alikuwa akiyafanya katika nyumba yake kama vile mtu mwingine. Kwa hivyo Aisha akasema ni bashar min albashar, jamaa zetu akasema bashar la kalbashar. Kati Aisha akasema bashar min albashar, akasema bashar la kalbashar. Juzi mmemsikia mmoja azungumza, mufti mkuu aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume kabla ya kuumbwa kwa Adam, kabla hajaumbwa Adam alayhi salam ilikuwa tayari ashapewa utume. Ikiwa kusudia kuwa ile qadari ilikuwa ishaandikwa, basi si utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata sisi kukaa hapa pia inaandikwa kabla ya kuumbwa kwa Adam. Kama ni kuandikwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtume, basi hilo jambo lilikuwa lishaandikwa tayari kabla ya kuumbwa kwa Adam kweli. Na hata sisi kama hivi tulivyokaa leo ilikuwa imeandikwa kabla ya kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kwa hivi ndio itakavyokuwa. Na mengi yalikuwa yashaandikwa kabla ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Na ndiyo hoja aliyotoa Adam dhidi ya nani? Ya Musa, atalumuni bishay'in qad katabahu Allah qabla an yakhluqani bi 50,000 sana. Hili jambo lilikuwa lishaandikwa kabla ya miaka 50,000 ya mimi kuumbwa, kuwa mimi nitaingizwa peponi kisha nitafanya lile kosa nitatolewa peponi. Ni jambo ambalo Allah alikuwa shaliandika. Kisha jamaa wakatoa hadithi zote alizozitoa maudhu. Zungumza na jamaa pale, watikisa vichwa, hii ilmu hii kubwa sana, bali akafikia kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama sio mwanadamu, yani sio mtoto wa Adam alayhi salatu wassalam. Sasa mbona nzaliwa alikile nchombo tu kinchukuliwa ili kuletwa hapa duniani? Lakini la, hawa masufi wana ghuluu sana, na ghuluu sana. Sasa ukizungumza ili uonekana kama wewe sasa wataka kumshukisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe taratibu baba, taratibu, usione ukicheza hivyo vita vyako vya kisaikolojia kwa kila mtu vitaingiana. Kuna watu werevu, huwezi kuwadanganya tu hivi hivi. Usimsingizie uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatunga hadithi maudhua yote nini, wasingizia kuwa wampandisha daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe atuambia, la uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah subhanahu wa ta'ala, sipendelee muninyanyue zaidi ya ile daraja aliyoniweka Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliponiweka tosha. Ana Muhammad ibn Abdullah, Abdullah wa rasuluhu. Hivi ndivyo alivyotuambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Muhammad ibn Abdullah, mja wa Allah na mtume wa Allah. Na katika maqamat za sharaf kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuita ni mja wake. Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi, subhanalladhi asra bi'abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba. Akamuita abd, ni mja wake subhanahu wa ta'ala. A'la manazil Ya utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliotaja, akamuita kwa jina hili subhanahu wa ta'ala. Lakini jamaa bwana wakitaka kuwapotosha watu bwana, subhanallah. Sasa wewe zitoe zile hadithi moja baada nyingine, useme hii hadithi maudhu. Angalia vile hawa jamaa walivyo na akili ndogo. Ati lakini siko kwenye kitabu fulani. Iko lakini si maudhu. Pengine yule mwanachuoni ameitaja pale ili kuitahadharisha kuwa hii hadithi ni maudhu, haina asli. Akamwambia si ameitaja kwenye kitabu fulani. Yani mtu aweza watetea tu kwa ajili ya kutetea. Suala ni kuwa wakati wewe wasema kuwa hii hadithi kadha wa kadha, umewaambia watu kuwa hii hadithi nini? Ni maudhu. Yani maudhu maana yake fabricated, imetungwa na mtu kisha akasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi msifikirie hawajui kama ni maudhu. Wajua. Wajua kuwa hii hadithi mimi ninayozungumza hapa maudhu. Lakini pia ataisema kwa sababu ana wafuasi wajinga maskini hawajui. Akishawatajia ile hadithi wataambiwa kuwa angalia, mshatajiwa hadithi hii iko kwenye kitabu fulani, nishazitaja zitabu Aona ndio washasalimika. Zitabu zasemaje? Hiyo hadithi imo? Kama haimo si uambie basi hao watu kwa hii hadithi ninayozungumza, lakini maudhu jamani, mjue hakusema haya maneno nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria wewe, kuna watu wametoka watetea lile jambo lilozungumzwa likaleta fujo kuwa mahari ya Adam alayhi salatu wassalam, anaambiwa mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu, eti kwa kuwa imeandikwa kwenye kitabu fulani, kitabu fulani imeandikwa, kwa hivyo wewe ukitaka utaamini, ukitaka usiamini. Nyinyi mna wazimu nyinyi jamani. Kwa misingi gani ya kielimu nyinyi mwenda hivi? Mbona mwenda kizukazuka hivi? Yani kitu tu mtu aje aseme baada ya miaka 1000 kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, aje aseme maneno kama hayo, kisha useme hili limethubutu, mimi naona liko sawa. Lawezekana ama liwezekani? Masala ya kuwezekana mawezekana, hebu yaweke kando. Ukisema yawezekana yawezekana, hata mtu pia atasema mimi ni mtume. Aje mtu aseme mimi ni mtume, ukimwambia wewe mtume vipi, yawezekana? Kwani Allah hawezi kufanya hivyo? Haya masala mengine, na sisi tukuzungumzia wewe masala mengine. So jamaa psychologically wao waja kuwavamia watu katika upande huo. Al-Jufri alivyotaja kisa cha nafikiri ni Rifai ile manani, eti akaja kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma ile mashairi yake, ukatoka mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi akamwamkua, kisha ukarudi ndani. Sasa angalia yule bwana alivyojifanya mjanja sana. Ajua wazi kuwa kuna watu watasema hiki kisa ni uongo. Hakuna sahaba hata mmoja namna walivyokuwa wakimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimpenda, yarhamkallah, kuwa katika asri ya masahaba mmoja alikuja pale akatolewa mkono akamkuliwa, wala tabi'in wala hakuna yote lamkuliwa. Yeye auliza sasa, kwani nyinyi mwataka kusema hili jambo Allah hawezi kulifanya? Hata mimi naweza kuruka Al-Jufri, naweza kuruka juu ya hewa kama kunguru ama njiwa hivi. Allah yuweza kufanya hivyo, lakini kuna sunan Allah ameziweka katika huu ulimwengu. Sasa wewe nitakupa mfano mzuri ambao wao hawawezi kukubali. Umpelekee muuza nyama kwa mfano kuku wako wewe, ushamtinda yule kuku vizuri, ushamfutua manyoa, umpelekee umwambie, hebu naomba unikatie katie vipande kadha hivi, na jamaa nyumbani kikaramu, nikatie katie kisha naja kumchukua. Uende hivi sokoni, ukirudi pale umwambia vipi? Akwambia yule kuku bwana, subhanallah subhanallah, alisimama akamia manyoa ghafla akaruka, basi sikumuona tena. Kwa hakuna tena kuku hapa. Ile kesi utakayoiona hapo si kawaida. Hatakubali. Wewe unashaka kuwa Allah aweza kufanya hivyo? Ha? Unashaka wewe? Kuambia hivyo mwenye bucha. Tuambie usiniletee ujinga wewe. Usiniletee kuku wangu utanipa, sio? Kwa sababu munguswa tumbo. Lakini mkiguswa dini ndio muweza kuleta mavunga hapa. Sio?
Hata si uongo, haya mavunga salala. Basi amurehemu akili za watu jamaa, mkazione huruma. Toa mkono hivi, sema katoka mkono kwenye kaburi kama mkuu, kisha ukarudi ndani. Du, kadhabun ashir. Sasa ukipinga huu uongo kama huu ambao wafanya watu yani akili zao ndogo, waweza kumwona mtu zumbukuka nkaa. Sasa sisi tunamfanyia radi, yawezekana wewe usitufanyie wajinga wewe zamani, na watu kama wewe ndo mtadanganywa, lakini si watu wa sunna wenye akili zao timamu. Sasa uongo kama huu unaona umezidi sana. Huyu bwana wiki iliyopita tu kuzungumziwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hatokamana na Adam, kuwa alikuwepo kabla ya Adam alayhi salatu wasallam. Subhanallah, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndiye mbora bwana wa watoto wa Adam, wala fakhr. Wala sisemi hivyo kuwa najifakhirisha, ndiyo ukweli ulivyo hadi halisi. Mbora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto wa Adam. Hawa jamaa hata ukawapa dalili mara ngapi, ukawapa dalili ngapi, ukawapa hii hapa dalili moja, mbili, tatu, basi wako hivyo hivyo, wana mamlaka yao wayajenga, wewe wataka kuyavunda bwana. Kwa hiyo wang'ang'ania pale pale, hawawachi pale pale tu. Inshallah wapi qala Allah qala rasulu qul innama ana basharun mithlukum, waambie hivyo, atakuja na falsafa mia. Hii wajua yamaanisha hivi, imaanisha nini? Hii yamaanisha vile. La la la. Kiarabu hiki tena nsahali, kiko wazi. Qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Sasa sikia, kuna watu wasema Mtume sallam binadamu kama wao. Sasa tuseme nini? Ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, ana daraja zote kubwa alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hizo daraja alizopewa na Allah alayhi salatu wasalam hatoki nje ya kuwa yeye nani? Ni mwanadamu. Na hilo ametuambia yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si sisi tunomsingizia. Ana sayyidu waladi Adam, ama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahih kabisa. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. وذكر سبحانه بمنة التمكين لأنبيائه عليهم الصلاة والسلام ولعباده المؤمنين، na Allah akawakumbusha neema ya tamkin na kuwapa utawala na ushindi mitume wake na waja wake waumini. Qala Allah ta'ala walaqad mananna ala Musa wa Harun, na kwa hakika tuliwafanyia hisani Musa na Harun, wanajainahuma wa qaumahuma min alkarbi alazim, na tukawaokoa wao na watu wao kutokamana na tabu kubwa mno. Wanasarnahum fakanu humul ghalibin, na tukawanusuru na wakawa wao ndio wenye kushinda, wakawa washindi. Wa atainahum alkitaba almustabin, na hao wawili tukawaletea kitabu kinachobainisha. Wahadainahum as-sirata almustaqim, na tukawaongoza wote katika njia iliyonyooka. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Allah akawakumbusha Banu Israil hapa neema alizowapa kule kumtumiliza Musa alayhi salatu wassalam kwa Banu Israil ni kuwa ataka kuwapa fadhila na neema wale ambao walikuwa wamedhoofishwa katika ardhi na kufanywa wadhalilifu katika hii ardhi, awafanye ndiyo viongozi, ndio watakaoirithi hii ardhi na kuitawala. Na hili kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala akawapa Banu Israili, akawapa fadhila kubwa na kumwangamiza Firaun na kuangamiza jeshi lake, kile ambacho walikuwa akiogopea Firaun sana kuwa watakipata Banu Israili, kwa sababu walikuwa yuwajua yeye kuwa atazaliwa katika Banu Israili yule ambaye atakuwa ni sababu ya kuuangusha ufalme wake, na ndio maana akaamrisha kuwachinja watoto wa Banu Israili wa kiume. Subhanallah, Allah akajalia Musa akazaliwa katika ule mwaka anaowachinja watoto, kisha akamletea nyumbani kwake amlee mwenyewe.
Na Musa alayhi salatu wasalam ndio akawa ni sababu ya kuangusha ufalme wake. Kwa hizi habari Allah subhanahu wa ta'ala azieleza kutaka kuwafadhili waliodhoofishwa katika ardhi na kuwafanya wao ndio viongozi, ndio warithi. Wanumakkina lahum fil ardi, na kuwapa nguvu katika hii ardhi. Wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na kutokana na wao kuwaonyesha kina Firaun na Haman na majeshi yao mambo yale waliokuwa wakiyaogopa, wakayaona kwa hao Banu Israili. وذكر بمنته على عباده المؤمنين بدخول الجنة والنجاة من النار. كذلك الله سبحانه وتعالى akakumbusha neema zake kwa waumini kuwaokoa kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura At-Tur Allah subhanahu wa ta'ala kalieleza hilo. Wastish'arihim lihadhihi alminnati al'azimati walfadl alkabir, na wao wenyewe waumini kuhisi hii fadhila kubwa na neema kubwa wakiwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, watasema watu wa peponi wakishaingia peponi huku wamekabiliana waelekeana wakiulizana, watasema tulikuwa zamani pamoja na watu wetu tukiogopa sana. Yani hapa duniani tulikuwa na hofu ya kuogopa adhabu ya Allah na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, basi Allah akatufanyia hisani kubwa na kutulinda na adhabu ya upepo wa moto. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim, hakika sisi zamani huko tulipokuwa duniani tulikuwa tukimuomba yeye subhanahu wa ta'ala tu, hatumuombi mwingine. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim, hakika yeye ndiye mwema mwenye kurehemu. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Watakapoingia peponi watu wa peponi watamshukuru Allah na kusema alhamdulillah aliyetuongoza katika hili, na tusingeongoka lau kama Allah asingelituongoza. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, mitume wa Mola wetu wamekuja kwa haki. Wanudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malu, kisha kuna diwe, hii ndiyo ile pepo, bustani ya pepo ambayo mmerithishwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. ومن عرف ربه سبحانه بهذا الاسم العظيم وأنه وحده ولي المن والعطاء، na mwenye kumjua Allah na kumtambua kwa hili jina tukufu na kwa yeye peke yake ndio msimamizi wa vipaji anayetoa subhanahu wa ta'ala, sahibul hibati wan na'ma, yeye ndiyo mwenye vipaji na anayetoa neema mbalimbali. Aujaba lahu dhalika an yahmada rabbahu ala na'maihi, hilo jambo litamwajibisha yeye kumshukuru na kumsifu Allah kwa neema zake. Wa an yashkurahu ala fadlihi wa ataihi, na amshukuru kwa fadhila zake na vipaji vyake. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Huyo ni yule mja aliyekiri fadhila na neema za Allah juu yake, amuomba Allah amwezeshe kumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala. وقد أمر الله عباده بالشكر ونهاهم عن ضده، بل الله amewamrisha waja wake kushukuru akawakataza kinyume chake. Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Na wengi katika watu hawafahamu kwa mfano aya thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, ukaona wengine wajiweka mbali na neema za Allah kwa sababu wasema hawawezi kufanya nini, kujibu na kushukuru neema zile za Allah. Nikiulizwa nitajibu nini? Basi bora nsiwe nayo ile neema. Unaona? Kumbe maskini hajui Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka watu watumie zile neema, lakini wamshukuru kwa neema zile, sio kuwa eti amewakataza zile neema kuzitumia. Na hii aya thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, tutaulizwa juu ya kuzishukuru zile neema za Allah, tumezishukuru au la? Sababu Allah atuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tuliwaruzukuni. Washkuru lillah, Kisha mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivi vitu alivyowaneemesha navyo. Kwa haimaanishi aya thumma latusalunna yawmaidhin an-na'im basi ugande wewe kwenye sima na papa tu wewe, ama upige kisima na sijui kiboma. Kwa nini? Kwa sababu nkila biriani mimi nkila pilau mimi hata hiyo sima pia utaulizwa. Utaulizwa na kila unachopewa katika neema za Allah. Lakini utaulizwa nini? Ulishukuru ile neema Allah alipokupa? Kwa ukishukuru ile neema basi uko kwenye khairi na neema. Alhamdulillah, umeneemeka duniani na kesho akhira atakuneemesha. Maadamu wafanya nini? Wamshukuru. Na tukumbuke tu kushukuru si kwa maneno peke yake, bali kushukuru kwa moyo, kwa kukiri hizo fadhila za Allah alizokupa, kushukuru kwa ulimi kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja kwa wingi, na kushukuru kwa viungo kwa kuzitumia zile neema Allah alizokupa katika kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, ukiwa hayo matatu unayo, tumia neema za Allah unavyotaka, bali Allah subhanahu wa ta'ala apenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Na tushazungumza sana huko nyuma. Kwa hiyo Allah ametuamrisha kumshukuru, akatukataza kinyume chake. Wa athna ala ibadihi shakirin, na akawasifu mno waja wake wenye kumshukuru. Wa wa'adahum bi ahsanil jazaa. Ona, amewaneemesha wakamshukuru, awapenda wale waja wenye kumshukuru. Na ndio mmoja katika salaf akataja katika yale mambo anayoyatamani kuwa la an un'ama fa ashkura ahabbu ilayya min an ubtala fa asbira. Yani mimi nineemeshwe na Allah na neema nishukuru, napenda zaidi kuliko nipate mtihani nisubiri. Wakati zote hizi ni ibada, shukr na sabr ni ibada zote, lakini nasema napendelea zaidi nineemeke nishukuru kuliko nipate mtihani nifanye subra. Na hivi ndivyo inavyotakana. Ukineemeshwa umshukuru Allah, ukipata mtihani usubiri, utafanyaje? Lakini sasa raha zaidi ni kuwa umeneemeshwa na ushukuru. Hii ndio raha zaidi, kuwa Allah akupa neema wafanya nini? Wamshukuru. Si kama yule aliyepewa mtihani akasubiri. Yule ana mambo mazito, pamoja na kuwa yeye ana nini? Ana fadhila kubwa pia mbele ya Allah, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lakini sisi hatukuambiwa tuombe mitihani ili eti tupate kufanya nini? Kusubiri. Kiasi cha kuwa wanawavyuoni wasema haifai kwa Muislamu kusema Allahumma rzuqni sabra. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba subra ni kuwa umeomba na nini? Na mtihani pale pale. Muelewa sijui? Si mtu akaruka tu hapa. Pia tuna sasa mpya hiyo tunaambiwa haifai kuomba subra. Naam, ukiomba subra maana yake umeomba mtihani. Sababu subra haipatikani mpaka mtihani. Lakini ukiomba usema nini? Allahumma ja'alni 'inda al-bala'i min as-sabirin. Hiyo ndio dua sawa. Kuwa ikiwa nitapata mtihani ya Rabbi, basi nijalie mimi katika wenye kusubiri. Lakini usiombe moja kwa moja subra. Utapewa mtihani na utapewa subra. Si umeomba subra, utapewa, lakini baada ya mtihani, kwa sababu subra haipatikani isipokuwa kwa nini? Kwa mitihani. Waonaje wewe ukamwomba Allah afia? Salillah al-afia, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake al-Abbas, muombe Allah akuafu, akuweke mbali na mitihani. Kisha umuombe Allah kwa dua aliyomfundisha Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu warḍah. Mtume sallallahu alaihi wasallam fundisha Muadh bin Jabal asiwache katika kila swala kusema nini? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Muombe Allah sana ili jambo akupe uwezo na akusaidie katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa wa'adahum bi ahsani aljazaa, Allah akawaahidi wanaoshukuru kwa malipo yaliyo bora kabisa. Waja'ala shukra sababan limazidi alfadli wal ata, bali akajalia shukrani ni sababu ya kuzidi zile fadla na vipaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waharisan wahafidhan lilhibati wan-na'ma, na shukrani ni yenye kulinda na kuhifadhi vile vipaji na neema alizokupa Allah. Kwa hivyo shukr yahifadhi ile neema na kuiongeza zaidi ile neema. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa awjaba lahu kadhalika an la yasta'mila ni'mata Allahi wa minnatahu subhanahu fi ma'siyatihi, na Allah pia akamuhimiza na kumwajibishia huyu mja asitumie neema za Allah na fadhila zake katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa alla yudhifa an-ni'mata illa ila al-mun'imi wahdahu, na asiziegemeze hizi neema isipokuwa kwa yule aliyeneemesha peke yake. Wewe ulizwa umfikaje kupata neema kama hii, unajua mimi mwerevu nafanya hivi. Kuna werevu kuliko wewe, wanaofahamu kuliko wewe, na hiyo neema hawana. Kwa si uwerevu wako, bali ni fadhila ya Allah. Sio inma utituhu ala ilmin indi, yani mimi nastahiki kupewa na Allah hivi kwa sababu mimi nina elimu. Si sababu hiyo, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah humpa yule anayemtaka katika fadhila zake, kwa hivyo aegemezewe yeye. Wa huwa Allah la sharika la, khilafu man qala Allah anhum ya'rifuna ni'mata Allah thumma yunkirunaha wa aktharuhum al-kafirun, ay biidafatihim an-ni'ma ila ghairi al-mun'im. Wazijua neema za Allah kisha wazikanusha kwa kuziegemeza neema na fadhila za Allah kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahumma lakal hamdu shukra ولك المن فضلا، لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة، لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا من في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة، لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد ربنا إذا رضيت. Yani katika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na fadhila zake nyingi. Insha Allah ta'ala kutana tena tuzungumzie jina Al-Hayy katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.